Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wal jahla dhulma, thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Tayib, a'izza at-tullabi wa ya ayuha almutabi'una walmustami'una alkiram lihadhihi ad-durus al-lugha al-arabiyya aynama kuntum fil alam, fa ahlan wa sahlan wa marhaba kay nata'allama hadhihi al-lughata al-jalilata. ولكن اليوم إن شاء الله نعتذر إليكم، لن نتحاور لأسباب ما. إذن سندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم، وكما هي العادة أي كما هي المألوفة، يعني kama ilivyozoeleka, nukariru maa, tunakariri kwa pamoja, thumma naudu thaniyan, kisha tunarudi mara ya pili lisharhi, kwa ajili ya ufafanuzi. Idhan kullukum bismillahir rahmanir rahim. Lisanu al-arabiyya, asmaul wizarati, asmaul wizarati, wizaratul maliyati, wizaratud dakhiliyati, wizaratul maliyati, wizaratud dakhiliyati, wizaratul kharijiyati, wizaratu sihhati, wizaratul kharijiyya, wizaratu sihha, wizaratu tarbiyati wat-ta'lim, wizaratu tarbiyati wat-ta'lim, wizaratu thaqafati war-riyadati, wizaratu thaqafati war-riyadati, wizaratu ziraa, wizaratu ziraa, wizaratu al-ittisalati wan-naqli, wizaratu al-ittisalati wan-naqli, wizaratu siyahati wal-athari, wizaratu siyahati wal-athari, wizaratu al-i'lam, wizaratu al-i'lam, wizaratu at-tijarati wal-istithmar, wizaratu at-tijarati wal-istithmar, wizaratu ad-difa'i, wizaratu ad-difa'i. Tayib, بعد أن نكرر مع أعزاء الطلاب، الآن إن شاء الله نبدأ شرحنا كالتالي، لكن علينا أن نتذكر هدفنا لتعلمنا اللغة العربية. وقد تحدثنا عن أغراض كثيرة، أي أهداف كثيرة لتعلمنا اللغة العربية، منها إمكان على التحدث بها أينما كنت في العالم، سواء أنت في قطر، سواء أنت في الكويت، سواء أنت في السعودية، سواء أنت في عمان أو مصر أو في زنجبار أو في أي مكان في العالم، أن تستطيع أن تتحدث على هذه اللغة دون توقف في الكلام ولا تلعثم. ومن أجل ذلك كل السبت والأحد نقدم لك مثل هذه المقاطع الكلام، منها أسماء وأفعال أحيانا كي تزيد من المعلومات. وإن شاء الله نسأل الله أن يوفقنا، بل أن يوفق إلى كل من يرغب إلى هذا الهدف أو إلى هذه الأهداف المرجوة. إذن لا أريد أن أطيل الكلام كثيرا إلا أن ندخل مباشرة في درسنا. كلكم لسان العربية، lugha ya Kiarabu. Asmaul wizarati, majina ya wizara. Asmaul wizarati, majina ya wizara. طيب، الحمد لله، اليوم إن شاء الله سنتبحر في مجال أي في ميدان alwizarati. Leo insha Allah tutaogelea katika uwanja wa maswali ya wizara. Kama annana qulna, kama kwamba tulivyosema kwamba lugha kama ni lugha, yatawajabu alaika, itawajibika kwako wewe kufahamu zile mufradati au misamiati ambayo itatumika kila nyanja katika nyanja za maisha ya mwanadamu, fi majali siyasa, fi majali iqtisadi, fi majali siyasati, katika nyanja ya siasa, lakini kadhalika fi majali alijtimaiya, katika nyanja ya kijamii, fi majali iqtisadia, katika nyanja ya uchumi, wa halumma jara na nyinginezo. Kwa hiyo leo inshallah tutaogelea, hebu tuziangalie kwa ufupi kabisa hizi wizara zinaitwa vipi kwa Kiarabu, na kwa uhakika wizara ni nyingi, inategemea na nchi husika wizara zake. Kuna wizara ambazo maarufu tunazijua sisi, lakini kuna nchi nyingine watakuwa wana wizara zaidi ya tunazozijua sisi. Kwa inshallah darasa hii itakuja kama ni sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tutakuwa alhamdulillah tuna wizara 12, na inshallah sehemu inayofuata tutakuja kuzisoma wizara zisizoshuka 5 hivi. Alhamdulillah, ili tuweze kuelewa, ili iwezekana katika safari yako kujapata kuwa katika nchi mbalimbali kufanya kazi, waweze kujua wizara fulani inaitwa fulani, na pia waziri tutajua kwa Kiarabu anaitwa vipi. Tayib, idhan kum maana au kum ma'i, kwa hiyo kuwa na mimi mundhu awali, mundhu alifi darsi ila yaihi, tangu mwanzo wa darasa mpaka mwisho wake. Wa kun hadhiran wa muntabihan, na kuwa makini kabisa. Wa alaika biihlar ad-daftar, na ni juu yako kuhudhurisha kuleta buku lako, kai taktuba hadhihi almufradat, ili uweze kuandika msamiati hii. Watakai taktuba hadhihi almufradat watahfadhaha jayidan jidda, uhifadhi vizuri na inshallah uingize katika mazungumzo yako. Tayib, kullukum wizaratul maliyati. Tayib, fa indama naqul, tunaposema wizaratul maliya tunamaanisha kwamba wizara ya fedha. Wizaratul maliyati ni wizara nini? Ya fedha. Tayib. Wa insha Allah sayati sualu almunasib bima naqra'uhu ay bima nadrusu. Insha Allah itakuja swali muafaka kwa mujibu wa tunachokisoma. Naweza nikakuuliza aina ta'malu, unafanya kazi wapi? Au aina tashtaghilu kama mwanamume, kama mwanamke aina ta'malina au aina tashghilina, eh? Unafanya kazi wapi? Ana a'malu fi wizarati almaliya, nafanya kazi wizara ya fedha. Tayari hapo eh? Ya Sheikh Umar, anta ta'malu fi wizarati almaliya? Naam. Jamil. Idhan wizaratu almaliya, wizara ya fedha. Tayib, kullukum. Kwa hiyo kama yule waziri, wizaratu ni wizara yenyewe, lakini waziri neno la Kiarabu kama lilivyo wazirun, wazirun ndo nani? Waziri. Kama mwanamke utaongeza ta marbuta itakuwa waziratun, kama waziri mwanamke. Kwa kama unataka kusema waziri wa fedha unasema tu wazirul maliya, waziri wa fedha. Wizara yenyewe wizaratun. Mafhum? Tayib, kullukum wizaratu dakhiliyati, wizara ya mambo ya ndani. Sasa katika nchi kunakuwa kuna wizara ambayo tatakhassas, inajihusisha kwa maana inajispecialize kuhusiana na umuru dakhilia, mambo ya ndani ya nchi. Tayari hapo wizaratu dakhilia, wizara ya mambo ya ndani. Idhan, kwa hiyo kama tutakuwa kuna wizara ya mambo ya ndani, bila shaka nambari 3, kullukum wizaratul kharijiyati. Hii ni wizara ya mambo ya nje. Mambo ya nje yale nje ya nchi au yanahusiana na habari hizo inaitwa wizaratu alkharijia. Kama ni waziri tunasema wazirul kharijia. Ya Sheikh Omar, man wazirul kharijia? Nani waziri wa mambo ya ndani, wa mambo ya nje? Ya Sheikh Nasir, taarif? La, kullukum la taarif. Nyote hamjui. Waziru alkharijia, waziri wa mambo ya nje. Tayib, idhan tabi' nasharat al-akhbar, kufuatilia zile taarifa za habari inshallah satarifuhu inshallah utamjua. Tayib, kullukum wizaratu siha, wizara ya afya. Sawa hapo, wizara ya afya inaitwa wizaratu asihati. Kwa hiyo unaweza kusema kwa Kiarabu ana a'malu au a'malu, nafanya kazi fi wizarati siha, katika wizara ya afya. Tayari hapo eh? Aina ta'malina, kama mwanamke unamuuliza unafanya kazi wapi? A'malu fi wizarati sihhati, nafanya kazi wizara ya afya. La a'malu fi wizarati siha bal fi wizarati almaliya, sifanyi kazi mimi katika wizara ya afya bali ni kwa wizara ya fedha. Tayib, Kullukum wizaratu tarbiyati wat ta'lim. Wizara ya elimu. Hii ndio wizara ya elimu. Maana wizaratu tarbia, tarbia malezi kwa Kiswahili, tarbiyatu malezi. Masdari ya filu rabba amelea, yurabbi analea, rabbi lea. Kuna kati rabbi sio mola eh? Filu amri ya filu rabba amelea, lea, tarbiyatu masdari eh? Tulizungumza filu kama hizi, mfano samma amesema bismillah, yusammi, sammi sema bismillah, tasmiyatun masdari zake, si ndio? Tayib, idhan faindama naqul, kwa tukisema wizaratu tarbiyati wa ta'lim, hii ni wizara ya malezi na elimu, kwa ufupi wizara ya elimu. Tujafahamia hapo eh? Tayib, kwa hiyo inaweza kama itakuwa waziri wenyewe unamtaka wa elimu, waziru tarbiyati wa ta'lim. Kama atakuwa ni mwanamke kama hivi sasa kwa Zanzibar, waziri wa elimu ni mwanamke, waziratu at-ta'lim, tayari waziri wa elimu. Tayib, kullukum wizaratu thaqafati wariyadhati. Hii ni wizara ya utamaduni na michezo. Thaqafa, utamaduni. Kwa hiyo kama kuna mtu kwa neno utamaduni halijui kwa Kiarabu linaitwa thaqafatun, utamaduni. Wa riyadha, riyadha mambo ya michezo, neno la Kiarabu eh. Tare riyadha, maidanu riyadha, uwanja wa michezo, mambo ya sport yale. Haya, kwa maana wizaratu athaqafati, wizara ya utamaduni, wa riyadha na michezo. Tayib, kullukum wizaratu ziraati. Hii ni wizara ya kilimo. Ziraa inatoka filu zaraa, masdari eh. Kwa wizaratu ziraati, wizara ya kilimo. Tayib, ya Abdallah, a anta ta'malu fi wizarati azraa? La. Tayib, kullukum wizaratu al-ittisalati wan naqli. Hii ni wizara ya mawasiliano. Ittisalati mawasiliano, communications ndio, wanaqli na mambo ya usafiri. Mara nyingi vitu hivi vinaenda pamoja, mawasiliano na usafiri. Tayari hapa eh. Kwa katika nchi inakuwepo hii wizaratul ittisalati, wizara ya mawasiliano, wa naqli, naqli maana yake masuala ya transport, usafiri. Tayib, idhan kullukum wizaratu siyahati wal athari. Wizara ya utalii na mambo ya kale. Siyahati utalii, siyahatu utalii. Athar mambo yale ya kihistoria ndo yanaitwa ya kale. Unaweza kuta maswali ya muthaf, kuna kitu inaitwa muthaf, makumbusho. Makumbusho ni bina muayyan, jengo maalum ambalo ndani yake mnawekwa vitu vya kihistoria vilivyopita. Kwa ukienda kusoma unaweza kuta pengine meno ya tembo, meno kitu ya kitu fulani, unapata kujua la kumbe Zanzibar au palikuwa pana historia kadha kadha. Na kila nchi ina matahif zinaitwa makumbusho, yani kama majengo maalum ndani yake unapata kujua zile historia katika vyanzo vya kihistoria, min maswadiri tarikhia, katika vyanzo vya kihistoria almathaf, makumbusho, zikiwa nyingi matahif. Hata ukienda nchi za zetu, hata kama pale Saudia na nchi nyinginezo kadha wa kadha wanakuwa nazo. Unaweza ukapenda kutembelea, unaweza kuuliza hal ladaikum matahifu fi baladikum, nazo ninyi makumbusho katika nchi? Na maana kathira, tunazo nyingi tu. Taala mai, hebu twende zetu linajida al-athar au atarikhia, ili tukapate tarikh, tukapate historia. Tayib, kullukum wizaratu al-i'lami, wizara ya habari eh? I'lam maana a'la, i'lam, a'lam amejulisha kwa wizara ya habari. Tayari, wizaratul i'lami, wizara ya habari. Tayib, kullukum wizaratu tijarati wal istithmari. Hii wizara ya mambo ya biashara, tijarati ndo biashara eh? Istithmari uwekezaji. Hivi sasa tuna uwekezaji kwenye nchi wa mahoteli, wawekezaji mara nyingi, unajua kuna neno, kuna filu hii na napenda tuijue, kuna filu inaitwa istathmara, amewekeza. Kwa mfano tuna wawekezaji wa mahoteli, tuna wawekezaji pengine wa maswali ya viwanda, kesi kama hizo. Kwa Kiarabu hata yule mwekezaji anaitwa mustathmiru, itabidi ufanye ismul fa'il, istathmara yastathmiru, anawekeza. Istathmir, wekeza. Istithmaru, hii masdari ina maana kuwekeza. Tare istathmir ila Allah, wekeza kwa Allah, kwa maana weka akiba.
Anaita investment, masuala ya uwekezaji. Kwa ina maana hii ni wizara ya masuala ya biashara wal istithmari na uwekezaji. Tayib, kullukum wizaratu difai. Wizara ya mambo ya ulinzi, difaa, ulinzi. Tayari hapo watu wa vikosi vikosi hao. Kuna wizara maalum inashughulikia mambo hayo. Na waziru difai, kwa baadhi ya nchi za wenzetu wana mpaka wizaratu difai wa alati alharbiya au wa intaji alharbiya, wizara ya ulinzi wa intaji alharbiya, na uzalishaji wa vyombo vya kivita. Intaj, production, uzalishaji. Wana mpaka wizara hii inahusika na maswali ya intaj alharbi, kuzalisha zile vifaa vya kivita, mfano maswali ya qumbulatun nawawiya, bomu la nuclear, au qumbulatu dharia, bomu la atomic. Kwa Kiarabu bomu linaitwa qumbulatun, qumbulatani, mabomu mawili, qanabilu, mabomu mengi. Nadhani tumewahi kusoma katika darsa fulani, na inshallah kuna siku tutasoma ibara zinazohusiana na maswali ya vita vita, tutakuta hayo maswali, ujue bomu linaitwa vipi, bunduki inaitwa vipi, bastola inaitwa vipi na hakadha. Kwa ina maana hapa kwa darsa kama ni sehemu ya kwanza alqismu alawwal, tutakuwa tuna wizara 12. Da'ani an a'uda biikhtisar, acha nirejee kwa ufupi. Tumesema tu kwamba darasa letu ya leo asmaul wizarat, majina ya wizara. Wizara kama tulivyosema ni nyingi, lakini tutazisoma zile muhimu muhimu zaidi maarufu. Na hapa tumekuwa sehemu ya kwanza tuna wizara 12, itakuja sehemu nyingine tutakuwa tuna wizara zisizoshuka 5 ima kuzidi. Wizara ya kwanza wizaratul maliyati, tumesema wizara ya fedha. Kama waziri, ukitaka kusema waziri mwenyewe waziru, akiwa mwanamke wazira tu. Kwa wizaratul dakhiliyati, wizara ya mambo ya ndani. Kadhalika wizaratul kharijia, wizara ya mambo ya nje. Wizaratu sihhati, wizara ya afya. Wizaratu tarbiyati wa taalim, wizara ya mambo ya elimu. Ina maana malezi na elimu, kwa maana kwa ufupi wizara ya elimu. Sasa elimu kazi yake ndio kutoa malezi. Wizaratu thaqafati wa riyadhati, wizara ya mambo ya utamaduni na michezo, riyadhati. Kadhalika wizaratu ziraa, wizara ya mambo ya kilimo. Kadhalika wizaratu ittisalati wa naqli, wizara ya mambo ya mawasiliano na usafiri. Naqli ndio usafiri. Ukisema an-naqlu sa'bun jiddan al-yawm, leo bwana usafiri mgumu kweli kweli. Kwa wizara tu, mfano mtu amekuuliza lima taakharta hakadha, kwa nini umechelewa kama hivi we? Lima taakharta hakadha, kwa nini umechelewa kama hivi? Filu taakhar, wallah an-naqlu sa'b jiddan al-yawm, leo usafiri mgumu sana. Kitu ataghayyar, karibu ni yani ni ghairi, maana yake nibadilishe, nisije sau tayari hapo eh. Kitu kada, filu kada, amekurubia kufanya jambo, kada ya kadu eh? Kitu. Tayib. Kadhalika raaina, vile vile tuliona wizaratu siyahati wal athar, wizara ya mambo ya utalii na vitu vya kale, vitu vya kihistoria, athar. Kadhalika wizaratul i'lami, wizara ya habari. Kadhalika wizaratu tijarati wal istithmar, wizara ya biashara na mambo na uwekezaji, istithmar. Mara nyingine wengine wanaita hii wizaratu tijarati waswinaa, wizara ya biashara na viwanda, swinaati, wizaratu tijarati waswinaati. Kwa hizi tuzifuatilieni, kwa sababu unapojifunza lugha lazima uwe mtundu kidogo. Ukipata yale magazeti yaliyoandikwa kwa hati za Kiarabu, umenunua andazi, basi chukua mle, utabaini. Hasa kuna magazeti yanazungumzia habari mfano kama za Saudia au nchi za Kiarabu kama Qatar au Kuwait, basi wanakuwa wanazitaja taja sana. Sasa ukizikuta utapata kuzijua, kumbe hii wizara tu gani. Mara nyingi katika mambo yao ya tashkili alhukuma, uundaji wa serikali. Shakala ameunda, yushakilu tashkil alhukumati, kuunda serikali. Inakuwa sana unakuta maneno yanakuwa hizi wizara nyingi unazikuta. Mara nyingi unakuta maswali ya ijar, maswali ya kukodisha mle majumba, si nyumba ina vyumba vingapi kwa Kiarabu wanaweka mle, unapata kujifunza kitu. Kumbe unaweza kukuta ghurfatul julusi, ukumbi, kitu kama hivyo. Kuna hizo unazikuta sana tu tayari. Kadhalika wizaratu ad-difaa, wizara ya ulinzi tumesema. Kwa hiyo wa fi nihayati hadha almatafi, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni, sina budi illa an ashkurakum ghayata shukri bal muntaha shukri bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina ainama kanu fil alam umuman.
Sharkan au gharba, januban au shamala, wa hatta law kanu fi ba'dhi muhafadhati Tanzania wa fi dakhil Zanzibar, ainama kanu, natamanna lahum ilman nafia wa rizqan wasia wa shifa min kulli marad. Wa dumtum tayyibin, na mdumu katika hali nzuri. Wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqai fi darsi almuqbil bimashiati llahi ta'ala wa tawfiqi.